Mpaka sasa kuna watoto kama 300 hivi na kitu ambao tayari wameshahifadhiwa pale Masanga kwenye kituo cha kuhifadhia watoto ambao wanakumbana na kadhia ya ukatili. Hali tunaendelea kupambana, ndo kama hivyo mlivyoona majuzi hapa, si mliona ile kadi hiyo za sambaa mitaani? Yaani wenyewe hawaoni hata aibu, wanaandaa na kadi na wanaisambaza. Bahati nzuri ikamfikia mpaka na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaendelea kupambana. Tukipata taarifa yoyote ambayo inatuelekeza kwamba kuna nini kinatokea, basi tunachukua hatua. Mimi nitoe wito kwa wote, hizi sherehe sio za shari. Hamna sababu ya mtu kushika silaha, kwani anaenda kupigana na nani? Hamna sababu yoyote ya msingi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kama unaenda kwenye sherehe, hasa kwa wale wa hiyo tohara ya wavulana, sio lazima kubeba silaha. Kwa sababu unabeba silaha unaenda kupambana na nani? Hiyo ni sherehe yenu ya kimila, nendeni mfanye, lakini silaha za nini? Kwa sababu hizo baadaye mwisho wa siku zinatishia usalama wa watu wengine. Kwa hiyo nitoe wito waachane na silaha, wafanye hizo sherehe zao za kwao wanaume. Lakini of course kuna mzazi yule kwa mfano aliyesambaza hiyo kadi na wengine, maanake wengine wanatumiana message, bahati nzuri zinatufikia. Kwa hiyo na wengine nao wanashikiliwa kwa sababu ya hiyo taarifa.
Baada yake inaleta matokeo sasa kwamba kama tumetafiti tatizo liko hapa, au ni serikali au ni wanajamii au ni kitu gani, ili tuweze kwenda moja kwa moja. Kwa mfano, tafiti zikifanyika, nadhani inaingia kwenye sera and then inaingia kwenye sheria, si ndio? Tunatengeneza utaratibu. Kwa hiyo tunaweza kusema tu mzazi atakayefanya, yani mzazi mtoto wake atakaye nani tayari atawajibika moja kwa moja. Kwa hiyo hatumtafuti tena ngariba, tunachukua moja kwa moja mzazi. Kwa hiyo mzazi anakaa anajua kabisa ana wajibu wa kumlinda mtoto dhidi ya ukeketaji. Kwa hiyo hili it was a gap, na tumependekeza kwamba tafiti zifanyike.
Sasa tumegundua ya kwamba kumekuwa na mfumo mpya ambapo wasichana wanaweza kupashwa tohara halafu wanavalishwa nguo za kiume, na inakuwa ni vigumu sana kujua kama wamekeketwa, kama ni wavulana ama kama ni wasichana. Sasa tumehamasisha wanakijiji ya kwamba watakapoona kuna tahadhari yoyote ya kuhusisha mtoto msichana, waweze kuhusisha kupiga ripoti kwa polisi, kupiga ripoti kwa chifu, na hata hawa watoto wenzao wakuwe wale ambao wanaweza wakagundua na kupiga ripoti sehemu zipasavyo, kwa sababu saa zingine ni wenzao pia wanajua kama ni fulani wa fulani amepashwa tohara na ni msichana na amevalishwa nguo za kiume. Sasa watoto wenzao kwa jamii yao, mandugu zao na watu wote katika jamii tumewahamasisha na wanaweza kutueleza ama kupiga ripoti kwa pia nambari ambazo tumepeana zile za dharura.
Kwa kipindi cha miaka tumekuwa tukikutana mara kwa mara kwa ajili ya kujadili hii mikakati yetu tunayokuwa tunaiweka ili kuweza kuhakikisha jambo hili linaweza kuisha kabisa kama sio kupungua. Lakini kwa sasa hali halisi tunaona kama vile wananchi wameendelea kuelimika, kwa sababu matukio haya ya zamani yalikuwa yakifanyika hadharani, watu wanapita bila kujali kwamba kuna vyombo vya kusimamia sheria, lakini wamekuwa sasa hivi wakifanya kwa vifiche, na wengine pia wamekuwa wakifikisha taarifa kwamba kuna jambo hili linafanyika. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tuliopiga, tumeona ya kwamba huu ushirikiano wetu utazaa matunda, japo sio lazima leo, hata hapo baadaye, lakini jambo hili la kukutana mara kwa mara limekuwa likitusaidia sisi kuweza kujifunza kutoka kwa wenzetu namna ambavyo wanapambana na sisi jinsi ambavyo tunapambana, tunakaa meza moja na kuweza kuelezana namna ya kukabiliana na huu ukatili wa kijinsia. Mikakati yetu itasaidia katika kuweza kusaidia watoto ambao unakuta kwa mara nyingine wanakuwa wanakimbilia nchi jirani ya Kenya na Wakenya wanakimbilia Tanzania. Kwa hiyo hii mikakati yetu inalenga hasa kuweza kuwa rescue wale watoto ambao wanakuwa wana